E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na Mchome Mapovu hapa, tunazungumza trending story tu kwenye soka. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo, subscribe YouTube channel yetu pia ili uwe number one kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mwenyeji pale Dodoma, lakini kama pia wewe ni mgeni pale Dodoma utapata huduma mbalimbali kama accommodation, ikimaanisha huduma nzuri kabisa ya malazi. Brand Hotel pia wanakukaribisha sana kama una party yako. Party haijawa party kama location sio Brand Hotel, kwa sababu wana location nzuri kwa ajili ya picha, wana location kali kabisa. Wale ambao watu wa pool party, wanangu wa pool party, basi karibu sana Brand Hotel, na weekend wanakuwa na utaratibu huo wa kuandaa pool party. Wana chakula kizuri, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, yani nikimaanisha African food na international food. Sasa pale wanapatikana mtaa nyumba 300 Kisasa Dodoma. Pia kwa wale ambao wanahitaji kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao, karibu sana Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brandi_hotel, mabingwa wa kutoa huduma bora za hoteli pale Dodoma. Ni hoteli moja tu, Brand Hotel. Tuzungumze na Mchome Mapovu kile ambacho leo tunaweza kukipata kutoka kwake, vile ambavyo ameshuhudia paredi za ubingwa upande wa Young Africans na upande wa Simba Sports Club. Kwake yeye maoni yake ni yapi? Mchome Mapovu, umeona wazee wa Young Africans, kuna mzee mmoja ametoa tamko wa Yanga akisema kwamba wale ambao wameenda kuchimba dawa pale Jangwani wanapewa siku 3. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, zile siku ndo zinaishia hivyo. Kwako umeichukuliaje kwa watani zako kutoa mkwara kama huo?
Kwanza niwaambie tu wananchi, mimi ile mikwala mimi sio muumini sana, mimi sio muoga. Lakini pia mimi nimefurahi wale kwenda kuchimba dawa pale kwa sababu tumewamotivate Yanga wajenge uwanja. Ngoja nikwambie kitu, kuna kitu wenyewe mnashindwa kuelewa. Hii vita mimi mara zote nasemaga Ahmed Ally anaisupport Yanga kwa akili. Sio, umeelewa? Kitendo cha wale kwenda kuchimba dawa pale, kwanza wamempushi GSM ajenge uwanja. Alafu pili tumejizalilisha mashabiki wa Simba kuonekana hatuna akili. Cha tatu, kisasi cha Yanga tutakiweza? Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga kwenye paredi la msimu ujao watembee na mapoti ya choo. Kisasi?
Mapoti hivi?
Mapoti. Wakifika pale Msimbazi wayarushe. Sababu sehemu ya kuchimba dawa, watu watachimba dawa nyumbani.
Wote tunaonekana wale wale Mchome. Kama sasa hivi Simba wanatukanwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii, wanaitwa sijui Vinyesi FC. Sasa unataka na Young Africans nao hivyo?
Yanga si wanalipiza? Kwa Yanga watu waitwa hivyo. Watakuwa kwenye kisasi. Watembee na mapoti ya watoto. Una mtoto wako, una mkojo kwenye chupa, kojoa kwenye chupa, funga. Ukifika Msimbazi fungua kama mabomu yani. Hivyo wadeki. Sasa kama hawezi wataangalia wenyewe njia sahihi ya kufanya. Lakini
Wewe unapongeza walichokifanya mashabiki wa Simba.
Tumewamotivate Yanga wajenge uwanja. Tumewamotivate bro, ngoja nikwambie. Msimu ujao Simba tukishinda kikombe cha Muungano Zanzibar mfano, hatuwezi kwenda kuchimba dawa pale kwa sababu utakutana na fence, utakutana uwanja umeanza kujengwa 70% umefika, utaenda kukojoa shekhe? Huwezi kwenda. Kwa hiyo kupitia motivation tuliowafanyia Yanga, nadhani Yanga baada ya mkutano wao mkuu kinachofuata ni uwanja kwanza kujengwa.
Wewe unashauri nini hawa wazee ambao wanapiga mikwala sasa hivi?
Wakaloge.
Wakaloge vipi wakati wewe umefurahishwa na mashabiki wa Simba kufanya hivyo?
Wakawazibe. Naona kuloga wazibe, watoe usaa, wapate matatizo, waalishe mwaka mzima, sio kwa ubaya.
Mchome, tofauti gani ambayo umeiona kwenye paredi la Young Africans na paredi la Simba?
Kwanza Simba hatukufanya paredi. Simba tulifanya maonyesho na mchaka mchaka. Yaani ile ambayo tunaita paredi yalikuwa ni matangazo ya kumtangaza Jayrutty. Yaani pale tulikuwa tumeenda kumtangaza Jayrutty. Yaani pale sikuwahi kuona Mo Dewji akipewa heshima kwenye ile paredi ambayo tunaita si kwenye ule mchaka mchaka ule wa Simba. Kwa nini Mo Dewji hakupewa heshima? Yanga kwenye paredi lao wamefika Msimbazi wanaimba GSM GSM, sio unanielewa? Simba kwenye ule mchaka mchaka wetu, tajiri yetu sisi ni Mo Dewji. Kwa nini hatukumpa Maewa? Tunaenda kumpa Maewa mtu aliyetoa iliza bilioni 1.5. Mo Dewji anatoa hela ya usajili bilioni 7. Kuna iliza ngapi? Mkutano mkuu wa mwaka jana Mo Dewji katoa shilingi ngapi?
Kwani watu wamemuimba Jayrutty?
Nimekuuliza sasa, kumbe nini? Paredi nzima ilikuwa naimbwa Jayrutty. Paredi nzima anaimbwa Jayrutty. Mimi nimeumia. Kwa nini Mo Dewji apewe heshima, anapewa heshima Jayrutty? Kwa nini? Haya, Iliza B 1.7. Mo ametoa shilingi ngapi za usajili? Mo katoa shilingi ngapi? Bilioni 7. Kuna Iliza ngapi? Yaani Mo aseme sasa dirisha hili mimi sisajili. Kaleteni hizi hela za usajili, kaleteni hizo Iliza za Jayrutty zinakuja ngapi? Sikaribia 5. Lakini heshima anapewa Jayrutty, Mo hatumuimbi. Hili swala limeniumiza. Na haya yote anasababisha nani? Ahmed Ally.
Yaani Mchome kila kitu ni Ahmed Ally ndio amesababisha.
Ahmed Ally ndiye aliyepewa maiki, Ahmed Ally ndio alipewa kispika la kuongoza mashabiki wa Simba. Kwa nini asimbe Mo? Mo, kwa nini asimbe? Yaani paredi ubingwa ameupambania. Mo Dewji mchezaji wa Jayrutty hajafunga goli. Amecheza finali mchezaji wa Jayrutty alomleta. Kwa nini heshima apewe Jayrutty sio Mo? Mimi imeniuma kama shabiki wa Simba nimeumia. Aliyepaswa apewe heshima kwenye ule mchaka mchaka wa Simba alikuwa ni Mo Dewji.
Sio wote.
Hakuna. Wewe acha masiala wewe. Mo Dewji. Kwanza zile iliza Jayrutty hajatusaidia. Ni sehemu ya mkataba. Kwa tunaonekana tumesaidiwa. Yaani ni sawa sawa unaenda kumchumbia mwanamke mzuri umempenda, amekukataa, unaenda kwenye familia yao, unaambia jamani, mkinikubalia nimuoe binti yenu nitatoa kiwanja. Mkinikubalia nimuoe binti yenu nitawajengea nyumba. Ule sio msaada, ile ni sehemu ya proposal. Ndio alichokifanya Jayrutty. Walioomba tenda walikuwa wengi. Kilichosababisha Jayrutty apite ni ile proposal aliyoiweka, sio msaada.
Pengine ambacho kinawafurahisha mashabiki wa Simba.
Nisikilize Babu Ali, tutagombana hapa, tutaacha interview. Bro, Mo kwa nini apewi heshima Simba? Apewa Jayrutty. Imeniuma. Yaani washabiki wa Simba, hujui aliyemsajili Libasse Gueye ni nani? Hujui aliyemsajili Elie Mpanzu ni nani? Hujui anayelipa mishahara wachezaji wa Simba ni nani? Jayrutty kamleta Loemba, anafanya nini? Nyie acheni masiala bana.
Pengine kilichowafurahisha mashabiki wa Simba nakwambia Mchome, vile ambavyo wanaona mambo yanatimizwa.
Tuelewane. Kati ya Iliza na kombe kipi cha thamani? Utatuambia kwenye comment. Yaani sisi Iliza inatusaidia nini? Haya, mimi shabiki wa Simba, Iliza inasaidia nini? Hivi ungechukua zile hela za Iliza ukashirikiana na Mo tukaenda kumsajili Faisal Salum Feitoto, tungekuwa tuna faida tuna hasara. Wachezaji wakapanda ile ile Icha, Marco Polo, si gari gani wanayopanda, lakini Faisal Salum tukaenda tukavunja mkataba Azam, akatoa pale Simba. Angepiga mabao mangapi? Iliza inacheza namba ngapi? Tutumieni akili. Tumpe heshima Mo Dewji anatusajilia wachezaji.
Wewe Mchome, leo ukipata nafasi ya kukutana na tajiri Mo Dewji, kipi unaweza kumwambia?
Yaani mimi nitakachomwambia, piga chini kwanza, msemaji hakusapoti. Idara ya habari ya Simba haimsapoti Mo Dewji. Piga chini, inamsapoti Jayrutty. Mimi
Idara ya habari peke yake ndio haimsapoti Mo Dewji.
Hamna kitengo muhimu kama kitengo cha habari. Bro, kitengo cha habari ndio kinatengeneza propaganda, kitengo cha habari ndio kinapush agenda, kitengo cha habari ndio kina push kila kitu. Umeelewa vizuri? Kitengo cha habari ndio kinapush kila kitu. Kitengo cha habari kinaweza kikamheshimisha Mo, kikamshusha Jayrutty, au kikampandisha Jayrutty kikamshusha Mo kama kilivyofanya. Yaani wewe mtu anatoa bilioni 7 za usajili, anapewa heshima, mtu anatoa bilioni 1.5. Wewe una uhakika zile gari za B 1.7, una uhakika? Lakini Mo anatoa bilioni 7, lakini heshima kwenye parade anapewa Jayrutty. Heshima ya ubingwa anapewa Jayrutty. Kivipi? Imeniuma. Nimemind.
Chome, nimeona kuna baadhi ya watu wameanzisha mijadala akisema kwamba Wai kwenye paredi ya Simba viongozi hawakuwa wanaonekana, alikuwa
Mimi nauliza na niliwahi kuuliza, lile kombe ni la nani? Ni la Ahmed Ally au ni la Simba? Niliuliza mimi, hilo kombe ni la nani? Ni la Ahmed Ally au ni la Simba? Kwa sababu nikiangalia mashabiki kombe wanalingishiwa, viongozi siwaoni. Namuona Ahmed Ally pale mbele, hata Patrick Rweyemamu sikumuona meneja wa timu. Nikasema ya Kaisari mwachie Kaisari, labda viongozi walichoka. Lakini kama hii mjadala inakuja kweli, Ahmed Ally aje na majibu, atujibu kwa nini yeye ndo alikuwa kwenye paredi, mwenyekiti wa Simba hayupo. Kwa sababu ile ilikuwa sehemu ya kutakasa viongozi. Simba ikifungwa anatukanwa Mangungu, Simba imechukua ubingwa heshima anapewa Jayrutty. Sijapenda.
Neno lolote Mchome, nini ambacho unawaambia sasa wadau wa soka tukiwa hivi sasa tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili?
Anayepaswa kupewa heshima Simba ni Mo Dewji na sio Jayrutty kupewa heshima ya juu kuliko bosi.
Kwa hata ubingwa mmechukua
Kwa ajili ya Mo. Bro. Mo, mimi nimemaliza naongea na
Yesu, umesikia vitu vingi sana ambavyo tumezungumza na Mchome Mapovu, na hapo unaweza kutuachia komenti yako hapo chini. Mimi hapa nilikuwa na Mchome Mapovu na tumezungumza mambo mengi sana. Wewe pia una nafasi yako ya kuachia maoni yako hapo chini na ikaa vizuri kabisa. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Brand Hotel ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana, na hawa bwana wanapatikana pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Ukiwa unatokea Dar es Salaam, barabara ya Morogoro kutoka Morogoro kuja Dodoma, ni upande wako wa kushoto pale karibu kabisa na shule ya Martin Luther King, kuna njia ambayo inaelekea Brand Hotel. Lakini ukiwa unatokea Dodoma Town ni upande wa kulia, nikimaanisha ukishuka pale Martin Luther King shule ya sekondari, upande wa kulia ndipo ambapo njia inayopatikana kwenda Brand Hotel. Brand Hotel wanatoa huduma mbalimbali kama accommodation, chakula kizuri, African food na international food. Wana baa kisasa pale, wale wanywaji wazuri sana ambao wanapenda vinywaji vizuri kama cocktail, mocktails zinatengenezwa pale, African food, international food, lakini pia wana swimming pool kubwa sana, wale watu wa party, wana location nzuri kabisa kwa ajili ya picha na pool party. Tembelea Instagram page yao kupitia @brandi_hotel. Hii ndio hoteli ambayo sasa hivi tunasema ni fahari ya Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.